Toka katika kitabu cha Danieli, Danieli ni 3 mstari wake wa kwanza. Biblia inasema hivi: Nebukadneza mfalme akatuma watu kuwakusanya maamili na manaibu na maliwali na makadi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kushindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Biblia inatuambia ya kwamba wakati ule mfalme Nebukadneza alipokuwa akitawala katika nchi ya Babylon, katika nchi ya Babeli, ilifika wakati mfalme yule akatengeneza sanamu kubwa sana aliyoitengeneza akaiweka katika nchi ya Babeli, katika uwanja wa Dura, na akaishindua rasmi. Akaambia watu wa nchi yake ya Babeli waweze kuiabudu ile sanamu aliyoiweka yeye mwenyewe. Na Biblia inasema siku ya kuishindua ikafika, na watu wakakuja kwa wingi kutoka mataifa mbalimbali, wakaja kushuhudia sherehe kuu ya kushindua sanamu ya mfalme Nebukadneza aliyoiweka katika uwanja wa Dura, ili watu wa Babeli waweze kuiangukia, waweze kuiabudu. Na neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ule mfalme alipoweka sanamu ile, kuna watu ambao walikuwa Wayahudi ambaye ni Shadraka, Meshaki na Abednego. Wao hawakuenda kuiabudu ile sanamu, na watu wengine katika serikali ya mfalme wakaenda wakamwambia mfalme ya kwamba ulipoweka sanamu, wakati watu wote wa nchi nzima walipoiangukia, walipokuwa wakiabudu, kuna watu ambao hawakuinamia ile sanamu uliyoweka. Mfalme aliposikia hivyo akasikwa na hasira, akawa na hasira, akaagiza wale vijana waweze kuletwa mbele zake. Shadraka, Meshaki na Abednego wakaletwa mbele ya mfalme. Walipoletwa mbele ya mfalme, mfalme Nebukadneza akawauliza, kwa nini hamkuiabudu ile sanamu, ile Mungu wangu niliyemsimamisha katika uwanja wa Dura? Daniel, Shadraka, Meshaki na Abednego wakasema, mfalme, sisi hatutaweza kuinamia hiyo sanamu kwa sababu tunaye Mungu ambaye anaishi, kwa hivyo hatutainamia sanamu yako. Mfalme Nebukadneza akasikwa na hasira, akakasirika, akawaambia jeshi lake ya kwamba ule moto ukaweze kuongezwa, kuni ziongezeke mara 7. Jina la Bwana litukuzwe sana. Haleluya.
Amen.
Majeshi yake wakaandaa moto, moto ukaongezwa kuni mara 7. Biblia inasema mfalme Nebukadneza akaagiza majeshi yake kuwakamata wale vijana watatu, kuwafunga mikono na miguu na kuwatupa ndani ya lile ziwa liwakalo moto. Na walipowatupa, Biblia inasema wale waliowakamata Shadraka, Meshaki na Abednego, Biblia inasema wale majeshi waliokuwa na nguvu waliowakamata wakawatupa ndani, wale ndio waliungua, moto uliwaramba, moto ukawaramba wao wakafa. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego, Biblia inasema wakiwa kwenye moto wakaanza kutembea ndani ya moto.
Eh, yes.
Malaika akashuka kutoka mbinguni, akaonekana mtu wa nne ndani ya lile ziwa, wakafunguliwa minyororo, zile kamba walizozifungwa zikafunguliwa.
Eh, amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Meshaki na Abednego na Shadraka wakaanza
Yes. Eh, yes.
Amen.
Wakaanza kutembea.
Yes.
Ndiposa mfalme Nebuchadnezzar alipotazama akaona mtu wa nne akaamuka kutoka kiti chake cha enzi, akawauliza watu wake ya kwamba tuliwatupa watu watatu ndani ya moto, sasa anaonekana mtu wa nne anaonekana kama mwana wa miungu, anaonekana kama mwana wa miungu.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Uh-huh. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Uh-huh. Yes. Yes. Amen. Yeah. Oh, yes.
Wakamwambia ndio, uliwatupa watatu, lakini sasa wanaonekana wanne.
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Mpigie Jehova Shama makofi mengi mengi, kwa sababu wapendwa, wakati kama huu tumeingia katika nchi ambayo ni shida ya korona.
Hallelujah. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yeah. Oh, yes.
Watu wanalia, watu hawana tumaini, watu wamekosa tumaini, lakini nimetumwa nikuhakikishie ya kwamba tutatembea ndani ya hiyo ziwa la moto la korona.
Oh, yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Tutatembea na Mungu wa Shadraka, Mungu wa Meshaka atashuka na atatupigania.
Yes. Oh, yes. Amen. Yes. Amen.
Tutakuwa salama na tutavuka salama.
Yes. Oh, yes.
Wapendwa, jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakati ule ni wakati ambao sheria ya mfalme iliwekwa katika nchi ya Babeli. Hata nyakati tunazo sasa, kuna wakati ambapo Shetani anajiandaa kuweka sheria ili watu wa Mungu wasipate nafasi ya kumwabudu Mungu.
Yes. Oh, yes.
Lakini walio wa Mungu, Mungu anawatumanishia kama vile alivyomtumana Yesu Kristo mwenyewe akashuka ndani ya ziwa liwakalo moto.
Amen. Yes. Yes. Amen. Oh, yes. Oh, yes.
Biblia inasema Shadraka wanatoka, hata miali ya moto, hata harufu ya moto haikuwagusa, wanatoka ndani wakiwa salama.
Yeah. Yes. Yes. Oh, yes. Hallelujah. Hey. Amen.
Mfalme akaagiza, kuanzia leo Mungu wa Shadraka, Mungu wa Meshaka na Abednego ndiye ataabudiwa katika taifa nzima la Babeli.
Yes. Amen. Yes. Amen. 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 Oh, yes. Oh, yes.
Yale madhabahu ya kuabudu miungu, ya kuabudu sanamu ikafika mwisho.
Oh, oh, yes. Yeah. Amen.
Watatoka wapi?
Yeah.
Watu ambao watasimama kama Shadraka, kama Meshaka, wamutetee Mungu wa kweli kwa majira kama haya.
Yes. Oh, yes. Hallelujah. Oh, yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Watatoka wapi? Watu ambao watasema sanamu yako hatutaweza kuinamia, hatutaweza kuiabudu. Haleluya.
Amen.
Upendo unayetutazama mahali popote ulipo, neno la Bwana linakuja kwako kukupa tumaini ya kwamba wakati unapoingia kwa shida, Mungu ako pamoja na wewe.
Oh, yes. Uh-huh. Oh, yes.
Mungu anaingia.
Amen.
Mungu hamtoi mtu kwa matatizo.
Uh-huh.
Haleluya.
Yes.
Lakini Mungu anakuja kwa shida yako, anaingia kwa shida yako, anateseka na wewe, anakusaidia kushinda ile shida yako.
Uh-huh. Oh, yes. Oh, yes. Uh-huh. Amen. Amen.
Mchana wa leo ninakuja kukupa tumaini.
Oh, yes. Oh, yes.
Ile shida ulikuwa unapitia, kunaye Mungu anaitwa Jehova Shama, anashuka aingie ndani ya shida yako, aanze kukushughulikia, aanze kukusaidia ukiwa kwenye mateso, ukiwa kwenye shida, ili uvuke ng'ambo ingine.
Uh-huh. Oh, yes. Oh, yes. Yes. Amen. Amen. Oh, yes. Amen. Oh, yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpigie Jehova Shama makofi mengi.
Amen.
Bwana Mungu awabariki sana wale ambao mmetutazama tukiwa mahali hapa katika kanisa la Star of Jesus Christ hapa Ruaka, tukiwa Kenya, hata kama ni nje ya nchi, tunawashukuru sana mtakapoendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu. Tutakuwa tunatembea pamoja na tutakuwa tunawaletea ujumbe huu kila wakati, muwe mnafuatilia katika akaunti yetu ya YouTube, na Mungu wetu awabariki sana.